Ya, kama kawaida yani mitaa yangu ya kujidai ile kupiga zangu story na watu tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho wanakiona. Bado niko mtaani. Mambo vipi mrembo wangu?
Poa.
Hivi wewe Rachel ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa series?
Yeah.
Unafuatiliaga series gani?
Nyingi sana.
Unafuatilia Huba?
Yeah.
Nini ambacho unakifuatilia na maoni yako yakoje kwa kile ambacho unakiona?
Sana sana napenda kumfuatilia Nandy. Napenda the way anavyoimba, anavyoigiza, yani anaweza kila kitu. Kila upande anaweza. Kwenye kuimba anaweza, kwenye kuigiza anaweza, hivyo. Na drama zake napenda sana.
Nini unatamani kiongezeke kwenye Huba au nini kipunguzwe?
Waongeze tu zaidi ubunifu, lakini cha kupunguza sioni.
Huyu hapa mwingine mshikaji wangu nimekutana naye tena. Bwana wewe ni mfanyakazi wa hapa au mtu wa bodaboda?
Mimi ni boda wa mitaa ya hapa kwa Makoma hapa.
Kwa Makoma eh?
Yeah.
Wewe unafuatilia tamthilia ya Huba?
Ndio nafuatilia sana.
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 Na unapata muda mzuri kabisa wa kufanya kazi?
Kabisa ni.
Hebu niambie kitu ambacho unakipenda kwenye tamthilia ya Huba.
Mimi nafurahi sana pale yule mzee Kataule alipokuwa na bwana na wanawake zake. Huwa nafurahi nandike pande kile pale.
Mzee Kashaulo.
Yeah.
Wewe unamkubali?
Sana yani. Sana tu.
Bwana Mzee Kashaulo safi sana bwana, mashabiki zako mtaani ni wengi sana. Kuna Huba, kuna Sarafu, wewe ipi ambayo unaifuatilia kwa undani na uzuri zaidi?
Mi huwa nafuatilia sana Huba.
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 Sitaki unipe maoni mengi sana. Mimi niambie tu ambaye unamkubali tu kwenye ile.
Bwana, kuna mnyama mmoja anaitwa Carlos.
Shi hapo hapo inanitosha. Bwana Carlos, umemwona huyu jamaa huyu anaitwa?
Mimi naitwa Othman au Ochu.
Anakukubali sana. Bonge moja la dole.